Ayubu alikuwa akizungumza maneno haya, akasema kwamba nimesikia habari zako, lakini sasa nimeona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ambapo Ayubu alikuwa anapita, maeneo ambayo alikuwa anapita, alikuwa akipita kwenye kipindi cha maumivu, alikuwa akipita kwenye kipindi cha msiba kwenye maisha yake. Alikuwa akisikia kwamba Mungu anainua, alikuwa akisikia ya kwamba Mungu anabariki, alikuwa akisikia kwamba Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha ya watu, lakini alikuwa aki-experience maisha tofauti. Alikuwa akipita kwenye msiba, lakini maandiko yanasema ya kwamba wakati wa Mungu ulipowadia, kwenye kitabu cha Ayubu kwenye ile sura 42 ule mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba wakati ulipowadia, Mungu akageuza uteka wa Ayubu, Mungu akabadilisha historia yake, akamrudishia kila alichokuwa nacho maradufu, akampa na miaka 100 zaidi ya 40 ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yamkini umesikia kwenye maisha yako ya kwamba yupo Mungu anayeinua. Yamkini umekuwa ukisikia ya kwamba Mungu anabariki, lakini kwenye maisha yako hujai kuona. Lakini nataka nikwambia kwamba siku ya leo utaona kwamba Mungu anaweza kubariki. Haleluya. Haleluya. Ukisoma katika Biblia yako